Hapana, sijasadiki wala sijasapoti.
Sasa unashauri kwamba wanapotoa adhabu wao wanaweka hata klipu basi kwamba tukio lililosababisha adhabu hii ni hili hapa.
Na tumeona na wanafanya zile picha mjongeo wanaita kwamba tumetazama hapa tukapita hapa tukenda na hapa amwaraiti, ili si tusiwe na mashaka. Si hatukatai kuadhibiwa. Mimi nataka kwanza, mimi kanuni yangu katika mpira, mchezaji asiye na nidhamu mimi hajawahi kuwa rafiki yangu hata siku moja.
Hapa.
Nakumbuka kuna mechi moja anapewa red card team captain wetu, wakati ule alikuwa huyu mwamba namba 9 huyu John Bocco Adebayo. Mimi ni mtu wa kwanza ambaye niliridhika nikasema kweli TFF na marefari sasa wamekomaa, sababu alifanya tukio la kijinga la wazi wazi.
Sawa.
Sasa kuna mambo yanatia mashaka katika hili la kina Jonathan Sowah. Mimi shaka yangu TFF nyuma yake pengine kuna jambo.
Unamaanisha kwamba bodi haiko huru?
Wangewaadhibu Yanga na golikipa wao katika dhamira mbovu, sina shida. Alafu kuna neno umelisema watu walichambua sana, nisikilize shehe. Ubaya ukiwa kwa Yanga, sijawahi kuona ni uchambuzi wake zaidi ya watu unawahesabu Wilson Huruma, Jemedari Saidi, umenielewa? Ubaya ukiwa kwa Simba, vituo vyote vya habari na tawi lao la Wasafi, siku hiyo kutazungumzwa masaa 22 vya habari na tawi la Wasafi.
Vituo vyote
Wasafi ni tawi la Yanga, hiyo haina shida. Hiyo nishawahi kusema, siogopi, nitasema. Wasafi hawawezi kutoa mwaliko kwa mtu wa Simba ambaye anazungumza haki hata siku moja. Ndio maana kwenye mialiko yao huwa wanawapa watu wa Simba ambao wana elementi za unafiki. Utasikia mazungumzo makubwa. Ngoja nitumie mfano mdogo shekhe, huu mfano nitautumia kila siku mpaka nitakapona. Sasa kuna miaka 4 Yanga hawana katiba. Hili nalizungumza kila kukicha na siachi mpaka ndio hawana katiba.
Huu mwaka wa 4. Yanga Afrika.
Wanaongozwa tu kienyeji yenyeji, ni timu ambayo haina katiba. Ndio maana uone FCC wanawauliza wala nani, wanachangishana kuiendesha klabu. Simba tu hawana.
Unamaanisha nini?
Ndio mkutano wa mwisho wa Yanga si ulikuwa unaenda kufanya nini? Unaenda unachukua rasimu kupeleka kwa wanachama ziende kwenye matawi. Hatuna mkutano mwingine uliopokea rasimu ili iwe katiba bado. Lakini Wasafi wakati Mohamed anafanya mabadiliko, yule jamaa anamuita Kitenge mpiga kelele kila asubuhi ya Mwenyezi Mungu Mpiga kelele Kitenge, hata mpira sio kama anaujua.
Anaitwa Kitenge.
Kacheza kweli, sina shaka, lakini kuujua kwa maana kuueleza ana anachojua, si umenielewa? Alikuwa kila kukicha anamtia mdomoni Mohamed. Hivi Kitenge amefariki, yupo anafanya habari za michezo, anafanya, mbona amtii mdomoni injinia katika haya mabadiliko ya Yanga kumuuliza kila siku amefikia wapi mwaka wa 4 huu, si umenielewa?
Yupo.
Ahadi za Mohamed alizokuwa anaahidi zikikwama, kila siku alikuwa akimtia mdomoni injinia ameahidi uwanja, akashawahi kumuuliza. Sasa kwa nini lisiwe tawi? Kwenye swala la uchambuzi, shekhe, wanaharibu nchi hii ni Simba kwa mujibu wa wachambuzi.
Wanaharibu ni Simba.
Kwa mujibu wa wachambuzi.
Sasa.
Yanga ni watu wasafi tu. Swali jingine kaka.
Sasa Sefu, hapo hapo kwenye tukisalia kwenye adhabu, Young Africans nao pia wamekutana na rungu kama kawaida, lakini wao wakihusishwa zaidi na ulozi, uchawi, ushirikina kwenye mpira.
Ndio. Ndio.
Mechi yao dhidi ya Coastal Union ulitizama kwanza?
Mimi huwa naitazama Yanga kwa vipindi vichache sana, natumiaga dakika 20 za mwanzo na za mwisho. 20 za mwanzo kuangalia nguvu ya wachezaji wao, 20 za mwisho watakuwa wamemuunga nani, refa au golikipa. Dakika za kati zote sitazami kwa sababu uwezo wao mimi naufahamu Yanga ulivyo. Yanga mimi walinishawishi mwaka mmoja tu. Lakini Yanga hii issue ya ulozi wamewahi kuruka geti mara 28 katika misimu miwili. Ndio timu pekee inaamini ushirikina kuliko timu nyingine yoyote. Na kwa bahati mbaya tuliwaambia TFF, undeni sheria, ukifanya tabia hii, umenielewa vizuri, basi zikatwe point ya ndo wataacha hawataki. Ila nisikilize faini ya Yanga ilivyo. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kunifundisha maneno yafuatayo. Aliniambia ukiwa unakaa na watoto wa kufikia wawili nyumbani kwako, unataka kutengeneza upendo kwa mtoto wako na umebeba machungwa mawili, ukifika hapo watoto wa kufikia mwanao usimpe chungwa. Alafu kila mmoja amwambie mkatie mwenzie kipande. We fanya mkatie kipande mwenzio na wewe fanya mkatie.
Mkatie kipande nyumba zima.
Mwanao si anapata chungwa zima. Yanga wanaadhibiwa kama siasa. Ndio wanaogopeka, na kuna muda wanasema Yanga wamewahi kusema wakati wanasusia mechi, mmesahau? Walisema sisi serikali, sisi tukisema hatuchezi hatuchezi kweli, ila nyinyi hamna uwezo wa kusema. Hata mimi nikinukuu maneno yao, hii faini yao ilikuwa ni maigizo tu. Yaani hoja ya ulozi Yanga wamezoea na ndio timu pekee inaamini ushirikina kuliko watu wengine. TFF ili ikome hii, wekeni basi, ikifanyika mnachukua pointi ngapi? Lakini kila siku mnapiga faini ya milioni 5. Yanga milioni 5 zinatoa mvuta bange mmoja tu.
Yanga wana wahuni kibao na Simba wanazo hizo hela. Haya mambo yataisha lini? Alafu uwe ready wako weka.